Mtazamaji wa Didas TV, tuko Buffalo, New York, na hapa leo kuna game ambayo inapigika hapa, match day. Hapa niko na vijana ambao wanakipiga hapa siku ya leo. Kama ilivyosema, tuko Buffalo. Endelea kutufollow, kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Watajitambulisha na tujue kila mmoja wetu anatoka kwenye timu gani, mambo kama hayo, na leo ni game ambayo inahusu nini zaidi. Mambo vipi?
Safi kwema.
Wewe majitambulishe ni nani?
Kwa majina naitwa Hussein almaarufu kama Cheni Chuse, ni kapteni wa Tanganyika FC.
Okay. Yes, nitarudi kwako brother, vipi?
Fresh.
Yeah, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Eric Badibanga, natokea Gorillas FC.
Okay, mumetokea state gani? Kwa sababu nadhani ni sura mpya Buffalo.
Yeah, sisi tunatokea state ya Vermont, Green Mountain.
Oh. Okay, leo kuna mechi ambayo inachezeka hapa. Nahitaji kwanza kufahamu hii game inahusu nini zaidi upande wako, afu nitarudi kwa.
Kwa upande wangu mostly ni ku build nani friendship na more connection to the all over United States. Hatutaishia hapa tu, bado tutakuwa tunacheza more friendly games New York, New Hampshire, Boston, everywhere. So anytime if you want to play us, just go to our Instagram page, Gorillas FC, contact us and then we can schedule for the game. Yeah.
Okay, kwa Buffalo kwa nini umechagua Tanganyika FC na wakati kuna timu nyingi hapa?
Tumeona ni timu ambayo iko serious na ni timu ambayo kabisa inaupiga mpira, so tunataka tukuje kwa challenge tuone kwenye kiwango kyao kinaishia.
Kwenye hizo game za kirafiki ndio game yenu ya kwanza au labda mshacheza zingine hapo nyuma?
Yeah, hii ndo game ya kwanza. Tulikuwa tuna ligi imeisha tu wiki 2 zilizopita. Hii ndo friendly game ya kwanza,
Why mumeanza na Tanganyika?
kwa sababu ni timu ambayo tunaona kwamba iko serious na hata ukicheki kwenye Instagram page yao wanaonekana wako vizuri, na ndio maana tukadecide ku contact wao ili to make this happen.
Okay, narudi kwako. Yeah bro. Ah, unaweza ukaniambiaje ujio wa timu nyingine kutoka mahali pengine kuja kuwachagua nyie ili mpimishane nguvu, Waswahili wanasema hivyo.
Kwanza naweza nikasema tuna furaha tele ya wenyewe kuchagua kucheza na sisi kama friendly game yao ya kwanza. Pia vile vile hii ndio tu friendly game ya kwanza toka tumetoka UPSL. Na tuseme tunawakaribisha na tuna furaha kubwa kwa kuwa wametukujia. Imagine mtu anatoka masaa 7 anakuja hapa kwa ajili ya friendly game. Kwanza ni kitu ambacho anaaminia kitu ambacho unakifanya. Kwa kuwa tungekuwa tu ni timu ya ambao hatuko organize ama ni timu tu tunacheza mpira for fun, wasinge kubali wachome mafuta kutoka 7 hours kukuja Buffalo. Hicho tuna appreciate kwa ujio wao na tunawakaribisha tena. So yeah, ndo kama hivyo, ni tuna furaha kwanza kuonana, pia tuta make connection, tutajuana, tutakuwa na urafiki. Nitaenda kutembea state yao, najua oh, mtu fulani captain wa timu fulani anakuwa kwa hii city, ma mtu fulani namjua anakuwa kwa hii city. So friendship na connection pia tunapatana mawazo, sote tuko timu za Kiafrika, tunajua si tuko mu UPSL, wao hawako mu UPSL, hizo wanaweza kuhitaji like a idea nini tulifanya kuingia mu UPSL. Hivyo sasa tuko na connection, tutakuwa willing to share. Yeah.
Yes, na ni mechi tu ya kirafiki tu au labda kuna chochote ambacho kipo kati, kwa sababu wameshachoma mafuta tayari, so wanachoma mafuta tu hivyo basi, au labda washindi maybe kuna chochote watapewa kama support?
Hii game ni friendly game, lakini kuna kitu ambacho tumewekea ama kupingia just kumotivate game na kwa kila timu icheze kwa bidii. Isikuwe game isikuwe na uvivu, just like unajua game ukikuwa mkuwekea kitu mtacheza mfungie msifungiwe, just for fun. So kila timu tunacheza dolari 1,000 moja kila timu. Mshindi ambaye ataweza kuibuka kwa siku ya leo atajinyakulia dolari yake 2,000 na kusepa nayo.
Ya, mumejipangaje ili kubaki na hizo hela hapa, kwa sababu mumefatwa nyie, mumejipangaje? Timu yenu iko vipi? Mumejipangaje kama kikosi, we kama captain?
Kikosi changu kiko fresh, nikikiangalia kikosi changu kiko fresh na tuko tayari kwa mchezo wa leo. Ano ni friendly game na mchezo kunakuwa matokeo matatu: kufunga, kufungiwa na kujoin. Ila naamini kikosi changu tuko vizuri na tutaweza kupambana kwa kiwango chetu ambacho tuko nacho, tuhakikishe tumeweza kuifanyia timu vizuri na tuweze kubakia na hiyo dolari 1,000 hapa nyumbani.
Okay. Yeah, bro, vipi?
Mumechoma mafuta masaa 7 mkaweka timu hapa. Vipi, mumejipangaje kikosi kama kikosi? Hiyo hela itabaki au mtaenda na mtarudi na faida?
Kama jinsi unavyoona timu yote iko tayari, tumejipanga. Kwanza before this tumecheza tournament All New England, tumechukua kombe.
Oh, alright.
So yeah, asante, tunajipanga vizuri sana kwa sisi kuchoma mafuta kutoka Vermont mpaka hapa masaa 7.
Hongera sana.
Ujue hapo kuna uandalizi mkali sana, na sisi hatuwezi kukubali kuacha hela zetu huku, lazima tuondoke nazo.
Oh, asanteni sana na kila laheri kwa kila umoja wetu hapa na ushindi mwema kwa wote.
Asante sana.
Poa poa.
Okay, bro. Yes, watazamaji wa Didas TV, nilikuwa napiga mastori na timu hivyo kama ulivyosikia imetoka masaa 7 kuja kufanya mechi ya kirafiki hapa, kuja kucheza mechi ya kirafiki. Yes, Kiswahili changu ni cha Kikongo zaidi, mwe tuwe tunaelewana kwa lugha hiyo, kwa sababu nisiongei kama Mtanzania, naongea kama Mkongomani. So kwa mengi zaidi tuko pamoja, so endelea kutufuatilia na enjoy game, kwa sababu full game tutawaletea hapo mwanzo mwisho.